Kwanza nili appreciate kile kitu kwa sababu tunajua kabisa Nasibu alipofika na yani tunamjua Nasibu kwenye muziki wetu ni mtu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikuongelea kitu kama hicho, ina maana kaona kitu ndani yako. Labda alihisi yeye kwa upande wake angenishika ningefika mbali zaidi hapa anaponiona. Chengine sikufikiria kwa ubaya hata siku moja. Yaani hata siku moja. Kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu kwamba anakaa anakumbuka kama kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimshukuru tu kwenye moyo wangu. Na nahisi hata mimi sikatai kwamba eti hata angenishika yeye nisingefika mbali. Hapana. Lakini tayari mimi niko sehemu nyingine. Ya, pengine hujui hata huko nilipo pengine kuna kitu gani pengine anapata. Lakini namshukuru na nashukuru msemo wake kwamba aliona kitu kwangu ndio maana alisema. Yeah.
Hapo kwa Diamond.
Tuna chochote cha kuongezea? Maana anataka kuongea.
Hapo hapo kwa Diamond.
Hapo chochote cha kuongezea kuhusu kauli hiyo?
Yeye kasema kwamba nafasi ilitokea kwamba angefanikiwa kuwa naye, lakini huyu yuko sehemu nyingine tayari kasema. Sasa mwenyewe ndo kaongea kwa sehemu nyingine.
Hapo hapo kwa Diamond. Ukimtaja Diamond ni msanii mwenye nyimbo nyingi Tanzania. Na umetaja kati ya wasanii wenye nyimbo zaidi na Ibrahim. Na huyu umemalizia. Kwa maana kwamba kwenye ile nafasi ya ukingo kutoka namba 1 Diamond tunakupa wewe. Unaipokea?
Kwani nisipokee? Si umenipa? Asante.
Bwana vipi, tunajua upepo wa mapiano umepita sana. Nyimbo 100 Aslay hatuiona kwenye ngoma lake la mapiano. Itaachwa hivi hivi au imo kwenye hizo ngoma 100?
Mimi nadhani yeye mwenyewe amezungumza kwamba kuna nyimbo nyingine ataziperform ambazo si hatujawahi kuzisikia, lakini na mimi pia juzi nilikuwa natoka naye Kilwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, njiani alinipigia mawe mpaka mwenyewe nikanamuuliza hii imetoka, ananiambia hiyo yuko mtaani, hii imetoka yuko mtaani. Kwa hiyo huyu ana vitu vingi sana. Yaani mimi na hakika mtu ukiingia kwenye playlist yako ukiandika Aslay sasa hivi huwezi kurusha hata nyimbo moja, kwa sababu ni chuma juu ya chuma. Sasa imagine hivyo vitu unavipata kwenye live band, yaani chombo kimoja kimoja unakisikia. Hii ni burudani jamani.
Aslay, kuna hapo naona kusherehekea miaka ya nyimbo miaka 10, si ndio? Nyimbo 100, lakini yaani kwa kumbukumbu zangu mimi nimefanyia interview kwa darasa la 5.
Najua.
Na nimekuona kwa mara ya kwanza kabisa una perform ukiwa Zanzibar, ndio ile hata hujajulikana ndo kuambia anataka kusikilize mtoto anaimba.
Ndio.
Sasa ni ukiniambia miaka 10 hapana, au miaka 10 umeichukuliaje? Maana kwa miaka ambayo nimefanyia interview imeshazidi miaka.
Ndio maana nikasema mwanzo hii miaka kama 13 kwenye muziki, lakini miaka 10 ambayo naona mimi ndo nimeaswa kweli kweli, ndio hiyo hiyo inayosema mimi sasa. Na nakukumbuka.
Kama jina lako.
Na labda kitu tu niwape kiundani kidogo, ukitaka kujua kwamba tuseme labda muziki, yani labda muziki wa Aslay ulienda, kwa sababu katika moja ya maswali ambayo nilimuuliza kipindi kwa darasa la 5, nilimwambia leo ukifanikiwa kwenda juu na ukapata hela ufanye, akaniambia cha kwanza nitamnunulia mama yangu mchele. Ndio kitu ambacho atamnunulia shuleni.
Wewe kumbusha yani ulizungumza. Yaani ulizungumza. Yaani ni mchele nilianzaje ni sauce, yaani kwamba ni mchele ulikuwa ni akili nyumbani.
Yaani kwamba nyumbani yani madiko sasa mchele ndio sisi tunapenda sana. Kwa hiyo hapa nilikuwa hapa ni mchele.
Nani tena?
Okay.
Kino Kibela. Tuliona kwenye picha, lakini sisi tunavyohisi sio kwamba labda mmetengana kwa matatizo. Sisi tunajua ni just life, kila mtu atafute njia yake ya kutafuta riziki. Labda tuambie ni kwa nini watu ambao wamestruggle nao toka wanaanza muziki na hii miaka 10 inaenda kuelezea historia yako ya maisha, si ndio? Wao wapo kwenye moja ya pati ya watu ambao pia wamehusika kwenye kutengeneza maisha ya Aslay, kwa sababu ni washikaji wote tunaona sasa. Tuambie wao wako kwenye nafasi
Ndio maana inaitwa surprise. Kuna vitu vingine hata yani wewe ndio yani kama umevivumbua hapa, lakini ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo vitu vingine tutaviona pale pale house. Lakini hao watu wangu na tunawasiliana vizuri. Huwezi jua nini kitatokea. Ilikuwa kama surprise vitu vingine.
Sawa, nikiongezea kwenye swali la Mako amezungumzia.
Kuhusiana na mazungumzo yaliyofanyika kati yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho kuja baadaye unawaambia umma kwamba unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dkt. Samia kwa jinsi ambavyo inasaidia pakubwa kukuza muziki wa nyumbani, kitu ambacho tungependa pia kusikia, kitu ambacho unaamini kabisa kwenye nyakati za Rais Samia ndio kitu ambacho kimefanyika kiasi ambacho wewe bwana una kila sababu ya kushukuru kupitia posti yako na posti Instagram.
Rais Samia yani kwa katika awamu yake ambayo anafanya kazi sasa hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo amevifanya. Yani kama unaona yuko karibu sana na wasanii, anaona mialiko tofauti tofauti, kama vile hivi kuna rais ambaye anaweza kukwambia shuka hapo stage hiyo kwa siari uongee naye. Ni kitu ambacho tunaweza tukaanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa yeye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea vyote, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho yeye anatuonyesha. Kwangu mimi naona gurudumu la burudani linaendelea vizuri kwa upande wangu, labda upande wa wasanii wenzangu kwa kipindi hichi ambacho Samia yupo. Yeah.
Sorry, samahani. Nataka kufahamu miaka 10 ya Aslay. Tunafahamu uko zaidi ya miaka 10, sio? Kwa nini miaka 10? Ni nini ambacho kimefanyika?
Tupo kwenye game sasa hizi si chini ya miaka 13 kitu kama hicho. Lakini ile miaka 10 naongelea mimi ni miaka 10 ya shida na raha, na miaka 10 ambayo ndio yani imeshika yenyewe. Kwa hiyo yani tukisema miaka 10 sio kama eti tumesahau miaka mingi, kwa sababu nilianza kuhustle kule nyuma. Kwa hiyo miaka 10 ya kutoboa ndio hii inayoongelea hapa. Yeah.
Aslay, katika siku yako umeweza kutaja Bibi Kibera pamoja na Beka, na tunakumbuka umemtumia pia Mbosso. Wewe umempa mwaliko imekuwa kama Alikiba au naye pia kwenye sehemu yako?
Ndio maana nikasema vitu vingine sikupaswa hata kuviongea hapa kwenye press, lakini tu kwa sababu Mbosso pia mkumbuke pia kuna mambo ya Wasafi Festival na nini, kwa lazima pia na shughuli yake, na nimemcheki na uzuri kaniambia ndugu yangu kwa siku hiyo sitoweza kuhudhuria kwa sababu nina shughuli yangu, lakini tuko pamoja na tunawasiliana vizuri.
Aslay, tukizungumzia miaka 10 ya kwako kwenye muziki umezungumzia mambo mengi sana. Juzi kumetokea kutokana na wasanii wawili watatu tofauti sana, na wewe ni mzuri hivyo. Nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Mohbad ambaye amefariki labda kupita nyuma. Story ambayo ilikuwa imehusishwa ni kwamba kwanza hata kwenye jeneza yake ya Kimara kulikuwa na Kongo. Wewe katika miaka 10 ambayo umekuwepo na watu ambao washakupitia kazi, hebu tupe experience ambayo ushawahi kupitia wewe na wengine Nigeria, ilikuwaje? Kwa sababu watu wamepita kwenye mambo mengi sana. Kwa kile hapo kwenye muziki wako umeshare kwenye miaka 10.
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu anayefanya naye kazi wanamalizana naye vizuri. Kwa sijawahi kupitia magumu yoyote ambayo labda nimetoka sehemu fulani nimeenda sehemu fulani labda nikapigwa vijembe au kitu fulani, hamna. Kila mtu ananibless na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika watu wote ninaofanya nao kazi hamna mtu mmoja hata mmoja alionifanyia kitu kibaya.
Unahisi hip hop ukisikia
Anaona tu kwenye mitandao juu juu.
kitu ambacho umesema kwenye muziki wako?
Sijafuatilia kwa undani sana, lakini naona tu kwenye mitandao, lakini sijakaa chini kufikiria, yaani kufuatilia kwa undani. Yeah.
Maswali jamani, yameisha maswali?
Tunaiona msanii tangu msanii umetuambia nao uko na Aslay, kipi umeona kwa Aslay mpaka umeona kwamba hayo kwenye timu yako pia unasimamia?
Kwanza mimi na Aslay tunajuana ni muda mrefu sana, tangia yeye anaanza kutoka kimziki. Uzuri mimi nimetokea Temeke na nimezaliwa kule Temeke na nimekulia Temeke. Kwa hiyo Temeke ni nyumbani kwetu, na huyu pia Aslay alikuwa kule kubwa na naye, kwa hiyo tulifahamiana kwa muda mrefu sana, na ni mpaka alipotoka ni kwenye mazingira yale still tulikuwa tunawasiliana na tukaja kuungana tena kwenye familia iliyokuwepo mimi ya Rapstar pamoja na Sony.